Mtazamaji, karibu sana ndani ya kipindi cha Kilimo Sokoni. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mkulima na mfugaji kuweza kujionea mwenyewe rasilimali zinazopatikana kwenye kipindi hiki cha Kilimo Sokoni, lakini pia mafundisho mbalimbali yanayoendelea katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Tumekuwa ni moja ya watu ambao tunahakikisha tunakupa elimu ya kutosha kabisa kwenye upande wa kuhakikisha kwamba unapata elimu, lakini pia unajivunia kwa kile ambacho unakizalisha kupitia kilimo cha mazao, lakini pia kupitia kilimo cha mifugo. Hiki kipindi cha Kilimo Sokoni kinatembea sehemu tofauti tofauti. Ni wetu kuhakikisha kwamba unashirikiana pamoja nasi kutangaza pamoja nasi. Mimi ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye ninakualika kwa muda huu sasa ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni, na hii leo hatupata wasaa mzuri kabisa kufika huku Mkuranga. Huku ni Mkuranga. Unaona hata mandhari yenyewe hii ilivyokaa imekaa kishamba shamba zaidi. Kwa hiyo tupo Mkuranga huku kuhakikisha kwamba tunapata wakati mzuri wa kujifunza vitu vingi. Leo tunazungumzia kilimo. Ukiona nimeshika hii kitu usifikiri kama pambo, hapana. Leo nipo kazini kwenye kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira sawa kwenye kilimo hapa. Leo tunaangalia zao la nyanya linavyolimwa, linavyowekewa mazingira vizuri, lakini pia hata linavyoingia sokoni ili wewe upate nafasi ya kuwa ni mlaji muhusika kabisa. Nakumbuka zao hili la aina ya nyanya limekuwa likisaidia familia nyingi kwa nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye hatumii. Kwa wewe ambaye unapenda kachumbari, kwa wewe ambaye unapenda sotojo sotojo, basi nyanya hii inakufanya wewe uhakikishe kwamba unaimarika zaidi. Mimi nikualike sana ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Kumbuka marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku mpaka saa 1:30. Lakini pia kumbuka siku maalum kabisa, siku rasmi ya kipindi hiki ni siku ya Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 1:30 za usiku. Mimi napatikana kupitia mtandao wangu wa Kilimo Sokoni kwenye Instagram. Lakini pia ukitamani sana kutangaza pamoja nasi ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni, tuandikie ujumbe wako mfupi ama tupigie simu kupitia namba 06 566 795 73. Lakini pia kwenye YouTube tunatumikia ama tunapatikana kupitia Tumaini TV. Karibu sana tuwe sote kwa muda huu sasa, tuungane na wataalamu ambao leo hii tumetembelea na wakulima pia ambao tumewatembelea kwenye shamba kufahamu, je, hizi drip zinawekwa kwa namna gani? Mfumo wa maji unawekwa kwa namna gani? Namna nzima ya kuhakikisha kwamba nyanya hii mpaka inafikia hatua hii inakuwaje? Kwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza ndani ya kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Na kumbuka hii ni nyanya. Nyanya umeona imeshiba kabisa, iko vizuri hii. Hii imewekewa mazingira rafiki, imewekewa mazingira safi kabisa kuhakikisha kwamba wewe pia ukiitumia haitakuwa na shida kwako. Kwa hiyo karibu sana tuungane pamoja na mimi, ndivyo ambavyo naanza sasa mchakato mzima wa kuingia shambani. Shambani tunaingia kwa kulima sasa. Wewe naye karibu kijana, baba, mama, usipoteze fursa hii. Karibu ungana pamoja nami tukaanza kulima sasa shamba, tufahamu nyanya inalimwaje na ukitaka kuiuza unaiuza vipi? Lakini je, matunzo yake yakoje? Ni vitu vya kujifunza sana. Karibu.
Kwa majina naitwa Reginald Alexander, ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed. East West Seed ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji, utafiti na usambazaji wa mbegu za mboga mboga na matunda. East West makao makuu yako Moshi Kilimanjaro kwa Tanzania, lakini tupo mikoa yote. Tunafanya kazi zetu ndani ya mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa siku ya leo East West tuko hapa Mkuranga kwenye shamba la mkulima wetu kuja kutembelea kuona nini alichokifanya na pia ni mbegu gani ambayo iko shambani ili kumjulisha mkulima wetu kuona nini ambacho kinafanyika huku mashambani na nini wakulima wenzake wanafanya. Kwa leo tuko hapa kama unavyoona hapa ni shamba la nyanya. Ukiona hapa kuna shamba la nyanya liko hapa. Ndani ya shamba hili leo tunaweza tukaona vitu vingi sana ambavyo mkulima anaweza akajifunza. Yule ambaye anataka kupenda kulima kilimo au anayetaka kujihusisha na kilimo cha nyanya leo anaweza akajifunza mengi ndani ya shamba hili. Ndani ya shamba hili leo tuna nyanya kama unavyoona. Nyanya iliyoko hapa inaitwa ni Dhahabu F1. Dhahabu F1 ni nyanya inayozalishwa na kampuni ya East West Seed Tanzania. Ningependa kwanza kuzungumzia ubora wa mbegu kabla hatujaingia na kuiona bidhaa yenyewe jinsi ilivyokuwa shambani. Dhahabu F1 ni nyanya ambayo tunasema tumezalisha East West Seed Tanzania, lakini pia sifa za nyanya hii, kwa nini ni Dhahabu F1 na kwa nini tumemletea mkulima? Tumemletea mkulima hii nyanya aina ya Dhahabu F1 kwa sababu ni nyanya ambayo inafanya vizuri, ni nyanya ambayo ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ya nyanya yetu hii inayoitwa Dhahabu F1 na ambayo tunaipendekeza kwa mkulima, Sifa ya kwanza ni nyanya ambayo inavumilia maeneo ya ukame. Nyanya ambayo inavumilia ukame, lakini pia ni nyanya ambayo tunasema inavumilia magonjwa mengi, haswa magonjwa ya kimnyauko. Tunaposema magonjwa ya mnyauko, watu wengi wanajua wanasumbuliwa na magonjwa ya mnyauko kutokana na magonjwa haya yanayosababishwa na bakteria. Kwa hiyo maana hiyo nyanya hii aina ya dhahabu inavumilia sana aina hiyo ya magonjwa, lakini pia ni nyanya ambayo tunasema unapoivuna ni nyanya ambayo inasafirika kwa muda mrefu sana. Dhahabu F1 ni nyanya ambayo ukivuna leo tunda lake unaweza ukaivuna leo lakini ukaihifadhi kwa muda siku 25 mpaka siku 30 bila tunda lake kuharibika. Kwa sababu tunda lake lina sifa ya kuwa na matunda makubwa, lakini pia tunda lake linaiva vizuri na rangi nzuri ya kuvutia, lakini pia ni nyanya ambayo unaweza ukalima misimu yote. Kwa nini misimu yote? Unaweza ukalima kipindi cha kiangazi, lakini unaweza ukalima kipindi cha masika. Ndio maana tunasema kwamba ni nyanya bora kutokana, unaweza mkulima yule anayelima masika, anayelima kiangazi, anaweza akalima hii aina ya nyanya inayoitwa Dhahabu F1 kutoka kampuni ya East West Seed. Leo hii tuko Mkuranga. Hii ni maeneo ambayo ni ya joto, lakini ni nyanya ambayo inafanya vizuri, ndio maana tumependekeza inaweza ikalimwa katika maeneo ya joto, lakini katika yale maeneo yote yenye changamoto ya magonjwa kama ya mnyauko, lakini pia na magonjwa mengi ya majani kutokana na sifa ya nyanya. Kwa leo tunaweza tukaona kwamba kwa hatua kwa hatua ni kwa namna gani mkulima anaweza akazalisha nyanya. Kitu cha kwanza, unapokuwa unaamua mkulima kama mkulima kwamba nataka kuingia kwenye kilimo cha nyanya, lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, ukishaamua kwamba unataka kuzalisha nyanya, lazima mkulima ujue, je, una shamba? Tayari tuna shamba. Je, una maji ya kutosha? Kwa sababu kilimo cha bustani, kilimo cha nyanya kinahitaji maji. Na tunaposema kinahitaji maji, tunasema ni maji yale ambayo unaweza ukamwagilia mmea wako ukabaki na unyevu kwa muda mrefu ili kuweza kustawisha ule mmea wako. Kwa hiyo mmea wa nyanya unahitaji maji, ndio maana tunasema kwanza ukishakuwa na shamba, ukishakuwa na maji ya kutosha, sasa unafikiria kwamba unalima mbegu gani. Ukishaamua kwamba unalima mbegu gani, lazima pia ujue unalima msimu gani, kwa sababu kuna misimu ya kiangazi, lakini kuna misimu ya masika, ambapo mkulima lazima uchague msimu ambao unataka kulima zao la nyanya. Sasa kama mkulima wetu ameamua kulima, huu ni msimu wa kiangazi, lakini hapa tunaona kwamba jinsi zao lilivyostawi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya kuzingatia baada ya kuhakikisha kwamba tayari umeshachagua eneo, tayari una maji ya kutosha, umechagua na mbegu. Sasa tunaingia kwenye hatua kwa hatua, ni namna gani ambayo unaweza kuzalisha zao la nyanya, walau mkulima apate kwa ufupi, ili hata yule ambaye anataka kujiingiza kwenye kilimo ambaye hajaanza anaweza akajua nini cha kufanya. Kwa hiyo tunasema hatua ya kwanza kabisa, umeshafanya uchaguzi wa mbegu. Mfano kwa ukanda huu wa pwani, ukanda huu wa joto, mkulima anachagua mbegu aina ya Dhahabu F1. Ni mbegu bora kwa ukanda huu. Baada ya kufanya uchaguzi wa mbegu tayari, anakuja shamba lake liko tayari. Sasa tunaanza maandalizi ya mbegu. Unapofanya maandalizi ya mbegu, kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima uangalie unaweza kuotesha miche yako kwa namna gani. Maandalizi ya mwanzo ya mbegu tunasema lazima uoteshe mbegu. Then baada ya kuotesha mbegu tunaileta shambani. Je, wakati wa kuotesha mbegu nini ambacho kinachotakiwa? Unaoteshaje mbegu ili uweze kupata miche bora? Mbegu za hybrid, mbegu chotara ni mbegu za gharama. Kwa hiyo lazima hata katika uoteshaji uwe unazingatia zile hatua zinazotakiwa. Sasa tunaanza kwa ufupi ni namna gani tunaweza tukaotesha miche yetu ya nyanya ili kuweza kuileta shambani ili kuanza kupata mavuno bora. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, unachagua unaotesha miche yako kwa namna gani. Sisi wataalamu tunashauri sana hizi mbegu ambazo ni mbegu za gharama, ni mbegu za hybrid, mbegu chotara, tuweze kuotesha kwa njia ambazo zilizo za kisasa. Tunashauri sana kuotesha mbegu zetu kwenye kitalu cha tray, kitalu cha kisasa. Tunaita kitalu cha tray kwa maana ya kwamba kwenye tray zile za kisasa tunaweza tukaotesha miche yetu ili kuweza kupata miche iliyo bora kabla ya kuja kuhamisha shambani. Tunatumia tray, lakini pia hizo tray pia tunatumia udongo maalum ambao tunaujaza kwenye hizo tray unaitwa peat moss, au ni udongo ambao unatumika kwa ajili ya kujaza kwenye zile tray. Baadaye tunakuja kuotesha mbegu zetu kwenye zile tray. Zile tray zimetofautiana, kuna tray ambayo ina mashimo 200, kuna tray ambayo ina mashimo 104, lakini kuna tray ambazo ina mashimo 66. Lakini ukitaka kuotesha eneo kubwa, kwa mfano ekari moja, ni bora mkulima akachagua tray za kuoteshea mbegu yenye punje 200 ili kwenye tray moja aweze kuweka kiasi kikubwa cha mbegu. Kwa hiyo tukishaandaa zile tray, tayari una mbegu, tayari una ule udongo maalum wa kujaza kwenye tray, tunajaza udongo wetu kwenye tray. Baada ya kujaza udongo wetu vizuri kwenye tray, tunakuja tunaweka punje moja moja kwenye yale mashimo, tunakuja tunafukia. Zile mbegu zetu zinaota, mbegu ya nyanya inaota baada ya siku 4.
Siku 4 mpaka 6 mbegu ya nyanya inakuwa imeota yote. Lakini ile mbegu tutaihudumia kwenye kile kitalu kwa muda wa siku 18 mpaka 21. Baada ya siku 18 mpaka 21, ule mche wetu wa nyanya tayari una majani 3 kwenda 4 ambayo tayari ni mche ambao uko tayari kuuleta shambani. Ndipo tunapouleta shambani. Wakati mbegu yetu ikiwa kwenye tray tayari tutakuwa tunafanya maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba, lazima uandae matuta. Unaangalia unamwagilia kwa mfumo gani? Kwa mkulima anayetumia mfumo wa matone, drip system irrigation, mfumo wa kumwagilia kwa njia ya matone, lazima uwe umeandaa matuta yako kama yanavyoonekana, na tuwe tushaweka mfumo wetu wa umwagiliaji. Ndipo ile miche inapokuwa tayari kwa muda wa siku 21 kutoka kwenye kitalu, ndipo tunaileta kwenye matuta ya shambani. Hapo tunasema ni hatua ya kwanza ya kutoka kuotesha mbegu kwenye kitalu na kuleta shambani. Lakini pia hatuishii kwamba mkulima lazima alime kwa kutumia huu mfumo wa umwagiliaji wa njia ya matone, kwa sababu wakulima tunatofautiana. Sisi tunamshauri mkulima kutokana na uwezo wa mkulima. Tunaangalia mkulima uwezo wake ukoje, ndipo tunamshauri kutokana na jinsi ambavyo anaweza kumudu zile gharama za shamba. Kwa hiyo kama mtu hawezi kuanza na mfumo huu wa matone wa umwagiliaji, lakini pia kuna zile njia za kawaida za umwagiliaji. Kuna mtu anaweza akatumia akamwagilia shamba lake kwa kutumia mpira. Kuna mwingine anaweza akamwagilia kwa kutumia ndoo. Kuna mwingine akatumia ule mfumo wa kuingiza maji kwa mitaro, tunasema furrow irrigation. Anatumia kuingiza, anakuwa na sehemu ambayo amehifadhi maji, maji yanaingia shambani kwa mitaro, anajaza kwenye mitaro. Kwa hiyo huyo tunasema pia ni mkulima, na pia anaweza akalima na pia akapata mazao kama haya yanavyoonekana shambani. Kwa hiyo tunasema kwamba njia yako ya umwagiliaji tutakushauri kutokana na njia utakayotumia wewe ambayo kwako mkulima inakusaidia kwamba unaweza ukalima. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi tunafanya kazi na mkulima, tunafanya kazi na mkulima wa chini, wa kati na mkulima wa juu. Kwa hiyo wakulima wote tunafanya nao na wote tunawashauri na wote wanalima na matokeo kama haya wanaweza wakayaona. Kwa hiyo tunasema baada ya ukishaandaa shamba lako sasa, kama wewe unamwagilia kwa kutumia mfumo wa drip system wa matone, mfumo wa furrow irrigation, mfumo wa mitaro kuingiza maji kwenye mitaro, lakini mfumo ule wa kutumia ndoo, unamwagilia mashimo, unamwagilia nyanya kwa kutumia ndoo au kwa kutumia mpira, tunasema wote ni wakulima. Kwa hiyo ukishatoka kwenye hatua ile ya kitalu, miche yako iko tayari, tunaileta shambani. Miche ikija shambani sasa, wakati wa kupanda, nini ambacho mkulima anataka kuzingatia? Anatakiwa kuzingatia. Mkulima akisha kuwa tayari, miche ikisha kuwa tayari, wakati analeta shambani, anatakiwa azingatie vitu vifuatavyo. Vitu vya msingi vya kuzingatia kwa mkulima ili kuweza kufikia kwenye mavuno yaliyo bora. Lazima kuna vitu mkulima anatakiwa kufanya. Nini mkulima unatakiwa kufanya wakati unaleta miche yako kutoka kwenye kitalu kuleta shambani? Cha kwanza kabisa, mkulima lazima uzingatie usimamizi wa shamba. Kwa nini nasema usimamizi wa shamba? Lazima ulisimamie shamba lako, kwa maana ya kwamba uwe makini wakati wa kumwagilia shamba, wakati wa kupuliza hivi viuatilifu, kwa maana visumbufu vya magonjwa, kuna wadudu, kuna magonjwa. Lakini pia lazima usimamie shamba lako, ile kazi zote zinazofanyika shambani lazima wewe unazisimamia. Shamba lako liwe safi muda wote, kama unavyoona, tunaona hatuoni hata gugu hata moja, tunaona shamba ni safi. Hii ni kipengele mojawapo tunaposema usimamizi wa shamba, hii ndio tunachokimaanisha pia. Kwa hiyo sasa, wakati unapoleta mche shambani, lazima uangalie njia yako ya umwagiliaji ipo salama, kuna maji ya kutosha. Lakini pia baada ya umwagiliaji lazima uangalie ni kwa namna gani unazuia visumbufu vya mimea. Visumbufu vya mimea nimesema kuna magonjwa, kuna wadudu. Kwa lazima mkulima ajue ni namna gani ya kuzingatia ili kuweza kuzuia. Lakini pia tunasema lazima aangalie ni namna gani ambayo anaweza akavuna mazao yake. Kwa hivyo ndo vipengele ambao anavizingatia. Sasa kwenye upande wa magonjwa, ukija kwenye magonjwa tunasema kuna magonjwa ya aina tofauti tofauti. Kuna magonjwa yanayosababishwa na fungus, tunasema ni fungal diseases, ambayo mara nyingi yanasababishwa na hawa bakteria wa fungus. Ambao tukisema magonjwa ya fungus yanatofautiana, kuna aina nyingi za magonjwa ya fungus. Mara nyingi unakuta kuna magonjwa ambayo yanasababisha, tunaita kwa Kiingereza tunaita late blight, early blight, lakini kwa kawaida kwa Kiswahili chetu cha kawaida tunaita bakajani wai, bakajani chelewa, ambayo mara nyingi inashambulia majani ya nyanya. Unaona zao lako unakuta ukiangalia inatoka kwenye ule ukijani inakuja inapoteza ile ukijani, majani yanaanza kubabuka, majani yanaanza kuwa na kutu. Hayo tunasema ni magonjwa ambayo yanasababishwa na fungal diseases. Lakini ukija kwenye upande wa wadudu, kuna wadudu wa aina tofauti tofauti. Tukisema wadudu wa aina tofauti tofauti, nadhani kama ni mkulima wa nyanya au yule ambaye anaingia kwenye kilimo, lazima azingatie hilo. Lazima ajue kwamba okay, shambani pia kutakuwa kuna wadudu wasumbufu.
Wadudu wasumbufu wako wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima mkulima akague kwamba shamba lako halitaki kuwa na mashambulizi yoyote ya wadudu, kwa sababu kuna aina nyingi za wadudu ambao wanashambulia mimea. Sasa wanapokuwa wanashambulia wanapunguza uzalishaji. Kwa hiyo hivyo pia itakuwa ni vizuri zaidi mkulima ukizingatia ni namna ya kuzuia wadudu shambani kwako. Ndio maana tunasema sisi wataalamu tupo kwa ajili ya kuwashauri wakulima, lakini pia kuwaelekeza, lakini pia kuwatembelea mashambani kuona ile changamoto inayowakuta wakulima. Ndio maana pia tunawaelekeza, kwa sababu haya madawa ya visumbufu vya mashambani yapo kwenye maduka yote ya pembejeo. Mkulima unatakiwa ukiingia shambani, huwa tunapenda sana kumshauri mkulima, kwa sababu sipendi sana kumshauri mkulima kwamba ukiangalia labda nenda kachukue dawa fulani. Hapana. Takiwa kwamba mkulima ukiona kuna changamoto uende pale kwenye duka la pembejeo mwambie shamba langu nimekutana na changamoto 1 2 3, ujielezee vizuri, kwa sababu changamoto shambani zinatofautiana. Lakini pia ningeweza kumshauri na mkulima akikutana na changamoto labda ya wadudu au ya ugonjwa shambani kwake, kama ni tunda akaona hili tunda sio, akaona hili jani lina madhara fulani haliko sawa, unaweza ukachuma jani, ukachuma tunda, ukaenda nalo pale kwenye duka la pembejeo, au ukampigia mtaalamu wako wa kilimo aliye karibu na wewe. Lakini pia ukienda kwenye duka la pembejeo, ukienda na jani, ukienda na tunda, ukienda ukajielezea vizuri, pia unaweza ukapata msaada. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo mkulima anatakiwa avizingatie sana ili kuweza kuzalisha kwa ubora, lakini pia kuweza kupata matokeo mazuri, kwa maana ya kwamba uweze kupata mavuno yaliyo bora kwa upande wa zao la nyanya.
Hii ni nyanya, ameizungumza mtaalamu hapa vizuri kabisa kutoka pale kwenye kampuni ya East West. Amezungumza vitu vingi sana. Mtazamaji, hii ni nyanya ambayo ina viwango mahususi kabisa. Na nyanya hii ukiitazama inaridhisha kwa kuitazama, lakini pia hata kwa kuila naamini pia itakuwa inaridhisha. Na tumefahamu vitu vingi, ametufundisha vitu vingi sana. Na hii ni somo mahususi kabisa kwa wewe ambaye unatazama, kwa wewe ambaye unafuatilia vizuri kabisa. Hakika hautakwama kwenye kuwekeza kwenye upande mzima wa aina kama hii ya nyanya. Amezungumza vitu vingi. Tupate kufahamu kwenye masoko napo kumekaa vipi. Napo tutakwenda kufahamu, tafundishwa kwenye upande mzima wa masoko. Je, ukilima nyanya yako unaweza ukaiuza wapi? Karibu.
Asante. Mara nyingi tunaposema kwamba au tunapomshauri mkulima, pia ni vyema kabisa kujua masuala ya masoko, kwa sababu unapokuwa umezalisha mazao ukapata matokeo makubwa kama haya, lazima pia tuangalie upande wa masoko ukoje. Sisi kwanza kama East West tumefanya utafiti pia wa soko kwamba masoko yetu yanahitaji matunda ya namna gani. Tulipofanya utafiti wetu tukakuta masoko yetu mengi yanahitaji matunda ambayo ni magumu, matunda ambayo ukiyavuna ukipeleka pale sokoni yanakaa kwa muda mrefu, tunda ambalo ni umbo la yai kama unavyoona matunda yetu yalivyo, tunda refu, lakini pia tunda ambalo likiiva vizuri linakuwa na ngozi gumu. Hizo ndo sifa ambazo zinatakiwa sokoni. Ndipo tulivyoona hayo yote, tumekuja na mbegu aina dhahabu F1. Sasa mkulima akishalima, masoko yetu tunayotumia ni yale masoko yetu ya kawaida. Tukishapeleka, mkulima akishapeleka hii bidhaa sokoni, nyanya hii sokoni, anauza bila shida yoyote. Anaweza akatangulia, kama akipeleka dhahabu, anaweza akauza akawa kwanza kumaliza, wakafuata wale wengine. Kwa hiyo tunasema masoko tunayotumia ni haya masoko ambayo yapo yanayotuzunguka. Ndio maana tunasema mkulima akishakaribia kuvuna, pia sisi tunaweza tukamshauri aende kwenye masoko yepi, ambao kwa walioko pwani ni masoko ya pwani, kwa walioko Dar es Salaam ni masoko yote ambayo yanatuzunguka hapa Dar es Salaam. Lakini pia tunamshauri na mkulima mazao yake yanapokaribia kuvunwa, pia anatakiwa atembelee sokoni ili kuona ule uhitaji ukoje. Kwa hiyo anapokuwa anatembelea masoko ili kujitangaza pia na yeye kwamba tayari nina product. Kwa hiyo anapopata wale wahusika wanunuzi, sisi tunaweza tukamuunganisha na wale wanunuzi, lakini na yeye pia anapopita katika masoko anaweza akapata wanunuzi. Kwa hiyo tunashirikiana na mkulima wetu, hatuwezi kumwacha kwa sababu mwisho wa siku anapokuwa amevuna mazao kama haya yanapoonekana, hizi nyanya lazima ziende sokoni. Kwa hiyo mara nyingi tunamshauri kutumia masoko yetu ya kawaida. Sisi tunamuunganisha na wale madalali wa masokoni, lakini pia tunamshauri na mkulima pia atembelee masoko mara kwa mara kujua ule uhitaji ukoje ili aweze kuuza bidhaa zake.
Umezungumzia aina tofauti tofauti za nyanya. Umezungumzia swala zima la nyanya hii aina ya dhahabu. Labda pengine mtazamaji angetaka kufahamu Kwa nini ni dhahabu na si nyanya? Jina hilo linatokea kwa namna gani? Lakini pia kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye anatamani sana kujiingiza kwenye kilimo, huenda ana fedha yake, lakini kiasi gani hasa ambacho unaweza kumshauri akaanza kwa eka moja?
Asante. Kwanza nipende kuzungumzia kwa nini tunasema dhahabu F1 kama ulivyouliza. Tunasema dhahabu F1 kwa sababu kuna aina tofauti tofauti za nyanya. Kwamba tukisema kwanza nyanya, aina za nyanya kuna aina kuu mbili. Nyanya ambazo ni hybrid ambazo tunasema mbegu chotara, lakini pia tunasema mbegu za kawaida OPV, Open Pollinated Variety. Kuna mbegu za kawaida na kuna mbegu za hybrid ambazo ndio tunaita hizi chotara. Mbegu zote za hybrid tunaita F1, tunaipa jina F1. Kwa hiyo kama sisi East West kwenye F1 tuna nyanya hii ya kwanza tunayo inaitwa dhahabu F1. Tuna nyanya nyingine inaitwa Imara F1 ni ya East West. Tuna nyanya nyingine inaitwa Kipato F1. Kwa hizi zote tuna zenye F1 ni nyanya za hybrid. Ndio maana unasikia neno F1 F1. Tunasema kitaalamu ni first filial generation. Lakini kwenye upande wa nyanya za kawaida hizi ambazo tunaita ni OPV, tuna nyanya kama inaitwa Rio Grande Improved, haina F1. Tuna nyanya ambayo inaitwa Kaljay, kwenye nyanya tunaita Tanya, kuna nyanya tunaita Tengeru 97. Kwa hizo ni upande wa nyanya zile za kawaida. Lakini hapa tulikuwa tunazungumzia sana dhahabu kwa sababu ni nyanya ambayo iko shambani kwetu kwa wakati huu. Kwa upande mwingine umesema kwa mtu ambaye anataka kuanza kulima, je, anatakiwa awe na mtaji kiasi gani? Hii sasa kwenye upande wa uwekezaji kwamba kwa ekari moja labda mkulima anahitaji kiasi gani, hapo tunaweza tukatofautiana kwa sababu lazima kwanza tuangalie mazingira, ile gharama yote ikoje, kwamba unanunua kuanzia kununua mbegu, mwingine anakodi shamba, mwingine anaweka wafanyakazi, mwingine maji ya umwagiliaji anayavuta kutoka mbali, sosi yake ya maji labda iko mbali, mwingine kafunga mfumo wa irrigation huwa umwagiliaji, labda mwingine anatumia njia ya kawaida. Kwa hiyo unakuta tunatofautiana. Lakini tu kwa kawaida mtu ambaye anataka kuzalisha ekari moja ya nyanya kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 4 kwa ule uzalishaji wa kawaida, mtu anaweza akawa na mtaji wa kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 4, anaweza akazalisha ekari moja, lakini kwa kuzingatia zile hatua zote kwamba uko katika mazingira gani, unatumia source gani ya umwagiliaji, unatumia mfumo gani wa umwagiliaji, je, shamba lako liko umbali gani kutoka kwako. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo tutazingatia sana. Ndio maana tunasema yule mkulima ambaye anataka sasa kuingia kwenye nyanya, tutakaa naye chini, tutamuelekeza kutoka baada ya kutupa kwamba shamba lake liko katika namna fulani, iko maeneo fulani, anatumia mfumo fulani, kwa tutamshauri kutokana na jinsi eneo lake lilivyo. Ndio maana wataalamu tupo.
Bwana,
Karibu.
Asante sana.
Salamu.
Ndio.
Karibuni wakulima.
Asante sana.
Salamu.
Za kazi.
Asante. Ndugu wakulima, tuko kwenye shamba letu kama tunavyoiona. Leo najua lengo kubwa ni kuja kuona, kuja kujifunza, lakini pia kuona nini amefanya mkulima mwenzetu. Mjomba Mrisho huyu ni mkulima. Sasa hivi hapa sio msanii jamani. Sawa eh? Sasa hivi ni mkulima. Tunamuita mkulima kwa sababu tuko shambani. Huyu ndo aliyefanya hili shamba liwe hivi. Sawa eh? Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kitu ambacho hata nyewe wakulima wenzetu mnaweza mkafanya. Kilichofanyika kila mtu anaona hapa. Hapa tuna nyanya aina ya dhahabu F1. Tunasema hii ni nyanya, kwa nini inafaa kwa ukanda wetu wa Pwani? Kwa nini tunazungumzia dhahabu F1 kwa hapa Pwani? Tunazungumzia kwa sababu ina sifa ya kuvumilia magonjwa mengi, haswa haswa magonjwa ya mnyauko. Tunapozungumzia magonjwa ya mnyauko tumeona kwamba ni changamoto kwa wakulima wengi. Kwa hiyo hii nyanya aina dhahabu F1 inavumilia sana hiyo changamoto, ndio maana tumeiweka hapa. Lakini pia ukiangalia ni nyanya ambayo ina sifa ya kuwa na uzao mkubwa. Ni nyanya ambayo ukiangalia juu ina mwendelezo, kwa sababu sifa ya nyanya lazima iwe ina mwendelezo. Usione kwamba ukivuna nyanya haya matunda yakiisha habari imeisha. Sisi nyanya yetu aina dhahabu F1 ina mwendelezo. Kwa hiyo mkulima atakapokuwa amevuna yote haya, tunaona juu, tunaona maua, hii nyanya inaendelea na tutaenda kuvuna. Lakini pia na tunda linalotoka hapa juu ni tunda ambalo hata likienda sokoni bado lina sifa ya kuwa na ugumu, sifa ya kuwa na ukubwa wa tunda unaotakiwa sokoni. Kwa sababu kuna baadhi ya mbegu unakuta ukishavuna huku chini huku juu tunapata chenga, si ndio eh? Mnahitaji huku
Ndizo inaitwa chenga hivyo hivyo.
chenga hivyo hivyo. Sasa hii juu haitoi chenga.
Kwa hiyo unakuta jinsi inavyoenda na ukanda wenu huu mnaujua na hali ya udongo mnaielewa, nadhani nyewe ni waelewa zaidi, mnajua changamoto ya udongo wa pwani ni mchanga, lakini bado tunajitahidi na tunaweza tukaona tunda lenye afya, tunda lenye ugumu. Lakini sifa ya tunda hii pia ukipeleka sokoni ni tunda ambayo inaweza ikakaa kwa muda wa siku 25 mpaka 30 bila kuharibika, endapo tu umeweza kulitunza tunda lako bila kugongwa na mdudu. Lakini pia ukipeleka pale shambani kama halina jeraha lolote, ili tunda linaiva, unakuta mpaka tunda linakuwa jekundu bila kuharibika, haliozi. Sawa eh? Kwa hiyo ndio hii sifa ya nyanya. Lakini pia tunasema kwa nini ni dhahabu kwa upande wa pwani? Pwani wanalalamika sana kwamba kuna joto, nyanya inakuwa haifanyi vizuri, nyanya inakuwa matunda madogo sana, nyanya pia inaungua nyingi kwenye kitako. Lakini nikikwambia hapa dhahabu ukitafuta tunda ambalo limeoza labda utalipata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni nyanya ambayo inavumilia sana ile changamoto ya kuoza matunda kwenye kitako, tunaita blossom end rot kwa lugha yetu. Huku tunaita, tuna lugha gani jamani? Wenyeji. Lugha yetu ile ya nyumbani hapa inaitwaje?
Sabufa.
Hiyo hiyo, lugha hiyo hiyo tunaita blossom end rot au kuoza kwa kitako. Tunda linaoza hapa kwenye kitako. Kwa hiyo kwenye dhahabu haina hiyo changamoto, kwa sababu tunda likishaoza kwenye kitako, ukipeleka sokoni, najua hata wale wanunuzi wanasema hii tunda limeharibika. Kwa hiyo hii dhahabu F1 ina sifa ya kuvumilia hiyo hali. Sawa eh? Ndio maana tunaishauri sana kwa mkulima. Lakini pia dhahabu ni nyanya ambayo ukilima vizuri, ukaihudumia vizuri. Nikisema huduma nzuri ni usimamizi wa shamba, matumizi ya viuatilifu kwa maana ya matumizi ya madawa ya wadudu na madawa ya ukungu. Ni muhimu sana kwa sababu kila kitu kinahitaji kinga. Zao tunasema unapoweka nyanya shambani lazima akili yako ikupeleke kwamba kuna kinga unatakiwa ufanye. Ndio maana tunatumia madawa haya kwa ajili ya kuzuia wadudu na magonjwa, lakini ni madawa ambayo ni salama kwa matumizi ya binadamu, yale matunda, kwa sababu hizi dawa zote tunazotumia, ndio maana tunashauri sana wataalamu kwamba tutumie kwa kiasi sahihi, tutumie aina sahihi ya dawa, lakini pia tutumie dawa katika hatua sahihi ya mmea. Kwa hiyo ukizingatia hivyo vitu vyote kwamba stage ya mmea, kiasi cha dawa unachotumia, na umefuata ushauri mzuri wa mtaalamu, na yule mpulizaji wa dawa awe amefuata vile viwango vizuri, tunasema kwamba mmea unaotoka, tunda linalotoka linakuwa salama kwa afya ya binadamu. Kwa sababu kuna wengine tunapata changamoto, oh, wanatumia kemikali, wanatumia madawa mengi. Hapana jamani, hivi viuatilifu vyote vinavyopitishwa vinapitishwa na pia na mamlaka zetu za serikali. Kwa hiyo hata ya makampuni yote wanayozalisha sui mbegu, tunaozalisha madawa, hawakurupuki kwamba mtu leo kaamka anakuja na bidhaa yake. Hapana, zinakuwa zimefanyiwa utafiti, zimekuja zimepimwa. Ndio maana mara nyingi hata ukienda kule madukani, kama kuna wauzaji hapa, watatuambia zile changamoto wanazokutana nao. Ukikuta una dawa feki, dawa ambayo haieleweki, haijapitishwa na mamlaka ya serikali, huwezi kukuta. Mfano sisi kwa upande wa mbegu, kwenye mbegu zetu mamlaka inayopitisha mbegu, naweza nikazungumzia mbegu kwa sababu kampuni yetu tuko kwa ajili ya kuzalisha mbegu za mboga mboga na matunda. Hiyo ndo leseni yetu inaturuhusu hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo mbegu zetu zote zinakuwa zimepitishwa na mamlaka ya nini? Ya serikali. Nani anajua mamlaka ya serikali inayohusika na upande wa mbegu? Naomba niambie mtu mmoja ili tuende sawa. Kuna mtu yeyote anayejua? Ehe, asa mwingine? Karibu.
Mimi najua kuna mamlaka za serikali, si ndio?
Ehe. Ndio.
Kuna TOSCI na ASA.
Asante. Hapo hapo kwenye TOSCI. TOSCI ndio wanaohusika kwa asilimia kubwa katika kuangalia au katika kudhibiti na kuangalia ubora wa hizi mbegu zote zinazoingia sokoni. Kwa hiyo sisi baada ya kufanya utafiti wa mbegu zetu, tukajiridhisha na ule ubora, tunawapelekea mamlaka hiyo ya serikali ambayo inaitwa TOSCI, nao wanajaribu, wanaangalia mashambani mwao, wanatesti zile mbegu, wanakuja na sifa kwamba zile sifa tulizowapa wao na zile ambazo wao wakienda kutesti shambani zikimatch, zikifanana, ndio wanasema hii mbegu ni sahihi kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya wakulima. Ndio tunaanza kuziagiza mbegu zinakuja hapa kwetu. Kwa hiyo unaweza kuona tunapozungumzia mbegu yoyote, hatuna mbegu ambayo tumeingiza labda kwa namna fulani, hapana. Zote zimethibitishwa na zinafanya vizuri. Kikubwa tunachowashauri wakulima, tuzingatie zile hatua za shambani, zile changamoto za mashambani jamani. Wakulima wengi tunafeli kwenye huduma. Na ndio maana mimi nitakavyohudumia, atakavyohudumia mjomba shamba lake, atakavyohudumia mkulima ni tofauti. Lakini pia tuko kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo endapo kama tutazingatia zile huduma, tutafuata zile huduma. Ndio maana siku hizi mabwana shamba jamani, tupo wengi. Kuna mabwana shamba wa serikali, kuna wa makampuni tunaojitolea kama sisi. Sisi tunatoka huko tunakuja tunawafuata wakulima. Nyie ndio mabosi zetu bana. Kwa hiyo nyie kama ni mabosi zetu inabidi tuende sawa walau. Kwa hiyo ili uzalishe upate yale matokeo yaliyo bora.
Kwa sababu sisi tukisema dhahabu inafanya vizuri, mwingine anasema sijawahi iona, sijui. Ndio maana tunajaribu kuwakusanya kwenye mikutano kama hii, kwenye mafunzo kama haya, ili muweze kuona, sawa eh? Kwenye maeneo yenu dhahabu imefanya nini, Imara imefanya nini. Leo tunazungumzia zaidi dhahabu kwa sababu tunaiona hapa shambani na tunaona matokeo yake. Nadhani kila mkulima anaweza akashuhudia. Kwa hiyo yale maneno ambayo yanakuwa huko mtaani kwamba kuna nyanya haifanyi vizuri, ina changamoto, hapa mbona kuna kiangazi, kuna mchanga, ni pwani, eh? Hakuna alichotumia huyu mkulima zaidi, anachofuata ni yale maelekezo. Ametumia mbegu bora ya dhahabu, amefuata zile hatua, mwagilia uwe na maji ya uhakika. Kuna kipindi alikuwa na maji ya kutosha. Kwambia ukitaka kufanya kilimo cha kisasa, ongeza upatikanaji wa maji shambani kwako. Akafanya hivyo, lakini leo anaona matokeo. Shamba lako lina mchanga mwingi, ukanda huu wa pwani una asilimia kubwa ya udongo wake ni wa kichanga. Nini anachotakiwa kufanya? Tafuta mbolea samadi ya kutosha, weka mbolea samadi ya kutosha. Amefuata hivyo. Okay, baada ya kuweka mbolea samadi bado kunahitaji virutubisho vingine. Virutubisho vya mmea, lishe ya mmea ni nini? Mtoto tunasema kwenye familia zetu wote tuna familia. Mtoto anahitaji nini? Mtu mzima anahitaji nini? Kuna virutubisho vinavyohitajika. Mwili wa binadamu unahitaji vitamin, unahitaji protein, unahitaji fati. Lakini je, mmea unahitaji nini? Mmea nayo ni kiumbe hai kama sisi. Mmea tutasema unahitaji calcium, unahitaji nitrogen, unahitaji potassium, unahitaji phosphorus. Kila madini hayo kwenye mmea yana kazi yake. Tunapozungumzia nitrogen, kwa sababu hapo ndo wakulima wanapofeli. Mkulima anakuambia nafanya kilimo, ukimuuliza umeweka virutubisho gani, hakuambii kwamba nilikuwa natumia tu urea.
Mwanzo mwisho.
Wow, unatumia tu urea, natumia tu calcium mwanzo mwisho. Huwezi kuona matokeo. Mmea unahitaji virutubisho vingi sana. Tunaposema nitrogen kwenye mmea, ambayo kwa kawaida tunaweza tukapata kwenye mbolea samadi, tukapata kwenye mbolea urea, kila mtu anaijua. Kazi yake kwenye mmea ni kufanya mmea huu kwanza ukue, utoe majani mengi, uwe wa kijani, ndio tunachotaka, ndio kazi ya nitrogen. Je, ukija kwenye virutubisho vingine, mmea unahitaji calcium. Kwenye calcium kama hakuna madini ya kutosha kwenye calcium ambayo yanapatikana kwenye udongo, calcium kama haipo ya kutosha, na kweli haipo ya kutosha kutokana na udongo wa kichanga. Udongo wa kichanga mvua zikinyesha, calcium inapelekwa mbali sana. Ikipelekwa mbali, mmea huu mizizi yake haiendi mbali sana kiasi ya kwamba ifuate vile virutubisho chini. Mizizi iko karibu. Kwa ule ufyonzwaji wa madini ya calcium unakuwa hafifu. Ndio maana mwisho wa siku unakuta kama hujaweka maji ya kutosha, yale madini ya calcium ni mazito, zile molecules madini ya calcium kuvutwa na mmea ni mazito mpaka yawe yamepata maji ya kutosha na yawe karibu kwenye usawa wa mizizi. Kwa hiyo ukikosa, maana yake unakuta ule mmea una struggle, ndio baadaye tunakuta tunda limeoza kwenye kitako, tunda halikui vizuri, matunda yatanuki, matunda hayana ngozi gumu, yana ngozi laini, kumbe madini ya calcium yamekosekana. Unayapata wapi madini ya calcium? Tuna apply mbolea zenye nini? Zenye calcium. Mfano wa mbolea zenye calcium ni nini? Kan nyingine? Jamani, tuko hapa? Nitrabo. Kwa hizo ndo mbolea ambazo tunatumia ambazo zina calcium kwa wingi. Ukitoka kwenye calcium, mmea wako unahitaji phosphorus. Phosphorus kwenye mmea inatumiwa sana na mizizi, ndo lishe ya mizizi, ambako ili uweze kutengeneza mizizi vizuri, ili mizizi iweze kutanuka, kuongezeka, unahitaji madini ya phosphorus. Kwa hiyo unapo apply mbolea yenye madini ya phosphorus kwenye mmea, unatengeneza mizizi mingi iweze kufyonza vyakula vingine ilete kwenye sehemu za mmea. Aina nyingine nimesema tunahitaji potassium. Potassium kwenye mmea kazi yake ni kwenye matunda sasa. Ndio hapa tunasema matunda hayajatanuka, matunda sio magumu, matunda yana afya nzuri. Kumbe madini yale tunayoongeza ya potassium tunayoongeza kwenye mmea, kazi yake ndo kuja kutunza matunda na kunenepesha matunda. Tuko sawa jamani? Sasa. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie kwenye kilimo cha nyanya.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa muda wote ambao umekuwa pamoja nasi ukitufuatilia vizuri kabisa na kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Wahenga wanasema jembe alimtupi mkulima. Jembe alimtupi mkulima kwa sababu ukiwekeza unapata. Wanasema kwamba mkono unaotoa ndio mkono unaopokea. Nyanya kama hii ni kilo 5 mpaka 7 kwa mche huu mmoja tu. Sasa kama kilo 5 mpaka 7 kwa mche huu mmoja, tazama kuanzia mche wa kwanza mpaka mwisho kule. Miche mingapi katika tuta hili? Na kipato chako umeweka kwa kiasi gani? Niambie, kuna umaskini unatoka wapi kwa hapa? Mimi binafsi nimehamasika sana na ndo na mipango hiyo. Japo kwa kweli ukitazama unaona kama nimechoka choka, hapana.
Ni kulima. Kulima napo kulima kuna kutengeneza unakuwa katika wakati mzuri kabisa. Mimi nikushukuru sana kuwa pamoja nami hapa. Mimi ni Nicholas Kiloko, wenzangu ni waliokuwa wameshiriki pamoja nami, wataalamu wetu hapa wametufundisha vizuri kabisa. Naamini kabisa elimu ambayo umeipata hapa itakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unaimarika na kupata kipato na unalima kibiashara zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.